Hukumu takbiratil ihrami. Ningependa tuangalie hukumu ya kupiga takbira ya kuhirimia sala au hukumu ya kuingia katika sala kwa kupiga takbiratul ihram. Takbiratul ihrami fardun wa ruknun min arkani salati. Takbira ya kuhirimia sala ni lazima na ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Nguzo za swala ziko 14. Kwa hiyo kupiga takbiratul ihrami ni lazima na ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Wa huwa madhhabul jumhuri, na hii ni madhehebu ya maulama wote, min almalikiyati washafiiyati walhanabila. Imamu Maliki kasimama kwenye msimamo huo, Imamu Shafi'i kasimama kwenye msimamo huo, na Imamu Ahmadu ibn Hanbali pia kasimama kwenye msimamo huo. Haya maneno ukiyataka kwa wale ambao ni wapenzi wa Imamu Malik waende kwenye kitabu Minahul Jalili, kitabu nambari 1, ukurasa 241. Na wale ambao ni wapenzi wa Imamu Shafi'i waende kwenye kitabu Nihayatul Muhtaji, kitabu nambari 1, ukurasa 459. Na wale ambao ni wapenzi wa Ahmadu ibn Hanbal waende katika kitabu Sharhu Muntaha al-Iradat, kitabu nambari 1, ukurasa 216. Kwa hiyo kupiga takbiratul ihram kwa mujibu wa maulama hawa ina maana kwamba ni faradhi, ni lazima, na vile vile ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Wa inda alhanafiyati, na tukienda kwa watu wa Abi Hanifa, almu'tamadu, takbiratul ihrami ni kitu kilichotegemewa. Anna takbiratul ihrami shartun, hakika kupiga takbira ya kuingia katika swala ni sharti, walaisat ruknan, huyu akasema sio nguzo. Kwa maana hiyo, kama ni sharti, utakapoliacha sharti hili wakati unaingia katika swala, wewe hauna swala. Huyo ni Imamu Abu Hanifa. Nenda kwenye kitabu Hashiyatu bin Abidin, kitabu nambari 1, ukurasa 437, Al-Adillatu minas Sunna. Hebu tuangalie dalili sasa kutokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa maulama wametegemea nini mpaka wakasimama ya kwamba takbiratul ihrami ni lazima, na yule ambaye asiyeipiga takbiratul ihrami sala hana? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, miftahu salati, ufunguo wa swala, ufunguo ambao utakupelekea uweze kuingia kwenye ibada ya sala, atuhuru, kwanza ni udhu. Swala yako haiwezi kuwa sawa sawa, lazima uwe umetawadha. Wa tahrimuha atakbiru, na uharamu wake ni kupiga takbira. Maana yake kuyaharamisha yale ambayo hufai kuyafanya ukiwa ndani ya sala, kama mfano kula, kunywa, kuzungumza na mambo mengine. Ni lazima upige takbira ya kukuingiza kwenye swala, kisha hayo mambo yanakuwa ni haramu kwako kuyafanya. Watahliluha ataslimu, na kuyahalalisha hayo ni kutoa salamu. Unaposema assalamu alaikum wa rahmatullah, ina maana hapo sasa waruhusika kula, waruhusika kunywa, waruhusika kuzungumza mazungumzo mengine ambayo ni kinyume na sala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 238. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih Ibn Majah, utaipata kwa nambari 225. Wa hadha dalilun, na anasema kwenye hadithi hii ni dalili ala annahu lam yadkhul fi salati, Ya kwamba mtu hawezi kuingia katika sala, hawezi kuianza ibada ya sala, man lam yuhrim, yule ambaye hatoharamisha vitu hivyo, yule ambaye hatopiga takbiratul ihram. Sasa sio maneno yangu watu wakasema shekhe amekata moja kwa moja ya kwamba atakayepiga takbira moja na imamu hali ya kuwa yupo kwenye kurukuu hakupiga takbiratul ihrami ya kwamba hana sala. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya maulama kwa kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Narudia tena maneno haya, wa hadha dalilu, na hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatupa muongozo na dalili ala annahu lam yadkhul fi salah, kwamba mtu hawezi kuingia katika sala man lam yuhrim, yule ambaye hatopiga takbiratul ihram. Nenda kwenye kitabu Nailul Autari, kitabu nambari 2, ukurasa 202, hayo maneno utayapata.